Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Je, Ulaya kumwekea Urusi vikwazo kisa kufanya mashambulizi katika taifa la Ukraine ni kumchochea afanye mbinu za kuacha kutuma gesi na kusafirisha gesi katika mataifa hayo ya Ulaya? Karibu kwenye uchambuzi huu ambao nakuletea. Usiache na usisite kuacha maoni yako ili mimi nijifunze kutoka kwako na marafiki wengine wapate kitu chochote kile, wala usiogope. Karibu. Ni takribani sasa zaidi ya miezi 4 imepita varangati la ukosefu wa gesi katika taifa la Ujerumani, lakini pia na mataifa yote ya Ulaya yapate kizungumkuti cha kutafuta ni namna gani ukosefu huo umeweza kutokea. Na kwa kila ambacho kiliripotiwa na vyombo vingi sana vya habari vilisema kwamba chanzo ni mgogoro hasa kwa upande wa Urusi kuacha moja kwa moja usambazwaji wa kiasi kinachotosheleza mataifa hayo ya Umoja wa Ulaya. Wakati huo mataifa hayo yakionekana sasa kwamba yanatupilia lawama kwa Urusi kuweza kuacha kusambaza. Lakini kibaya zaidi ni vikwazo ambavyo viliwekwa na mataifa ya Ulaya kwa Rais Vladimir Putin, lakini pia na wananchi wake kwa ujumla ambao walizuiliwa kuweza kutoka katika taifa lao kwenda katika mataifa mengine. Hata hivyo, kwa kila ambacho kilizungumzwa sasa kwa upande wa Rais Vladimir Putin na DW, BBC, lakini pia Al Jazeera walizungumza sana kuhusiana hili hapa. Yeye alisema kitu kimoja kwamba kampuni ambayo inasafirisha gesi kutoka katika taifa lake ambayo inaitwa Gazprom ikitumia Nord Stream 1 inayomilikiwa na kampuni hiyo kwa asilimia 51 haikuacha kusafirisha gesi hiyo kutoka katika taifa lake la Urusi kwenda katika mataifa ya Ulaya. Na hata hivyo, uhaba ulipotokea katika mataifa ya Ulaya, bado kampuni hiyo ambayo ipo katika nchi ya Urusi ilijitetea wazi wazi na kusema kwamba ni changamoto na hitilafu zilizoweza kutokea kwenye mfumo wa kusukuma gesi kwenye bomba la Nord Stream 1. Lakini sintofahamu ilizidi kuendelea mpaka mambo yalipozidi kuwa magumu sasa kwa upande wa Ujerumani, na mwisho wa siku Ujerumani ilianza kutoa kauli kupitia katika umoja wake wa Ulaya ya kwamba inatafuta suluhu ya changamoto ambayo imejitokeza, lakini hasa ikionekana vikwazo sasa vimembana sana Mrasia, na sintofahamu inabakia katika mataifa ya Umoja wa Ulaya, lakini pia Marekani ambayo inaitumpia Urusi. Na Urusi sasa mwisho wa siku anabaki amewashangaza Ulaya na Magharibi kwa ujumla ya kwamba hahusiki hata kidogo, ila wao wanasema kwamba anahusika. Na kwa sababu za Putin, yani yuko sahihi kabisa 100%, maana yeye ndiye mtoa taarifa hasa za taifa lake. Wakati huo sasa Ulaya ikipata taarifa za kiintelijensia, na hili linazidi kutengeneza mwendelezo wa ya kwamba kile ambacho Ulaya wanakizungumza kimebebwa hasa na taarifa zao hizo ambazo wanazipata, na hazina uhalisia kutokana na kile ambacho Mrasia amekuwa akikizungumzia sana kwenye vyombo vya habari. Hili halihitaji Kupepesa. Mimi nimezungumza hayo ambayo kwayo yamebebwa na vyombo vya habari kama DW, Al Jazeera, BBC, VOA, lakini na blogs nyingi sana ambazo ziliripoti matukio haya. Asante kwa kuacha maoni yako ili tuweze kujifunza pamoja. Bye bye mpaka wakati mwingine. Naitwa Laban Jafet Mkanda, kwa heri.